Wake zangu, mimi nimeoa wote watatu, sio kwa sababu kwamba nampenda huyu kushinda huyu. Mimi nawapenda nyinyi wote, lakini kwa nini hampatani?
Mume wangu naomba ishia hapo hapo. Haiwezekani uletee visichana vidogodogo hivi ndani ya nyumba. Umenionaje? Unanichukuliaje? Eh? Tena unaletea kitoto kidogo kama hiki, kirembo, kizuri, kinanishinda hata mimi? Hapana. Huu moto ndo kwanza umeuanzisha. Haishii hapa baba.
We vipi? Sisi wenzako tulivyokuwa tunaombwa na visura vyetu vizuri vya TikTok, wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Hey, tena usinichekeshe na nilikuwa ninakusubiri sana.
We mtoto acha dharau. Tena acha dharau. Kukupokea mimi sio jeuri, umenielewa eh? We mtoto mdogo sana. Alafu isitoshe kukusifia mzuri, usijione wewe sijui ndo bicho kajitia kichwa. Tena eti kisura cha TikTok. Mwenzako mimi mpaka Facebook. Tena ukome.
We, tena ndo ukome wewe mwenyewe. Ukome na ukomae upate mimba uzae.
We!
Nyi nini eh?
Takuvuruga.
Tulia basi, tulia kwanza. Ujue ni mkubwa kushinda hawa.
Nikiwa mkubwa, unamuona?
Nyinyi kila siku mnagombana. Nyinyi muone amjifunzi kwa mke wangu wa pili. Maskini mke wa watu kafunzwa, kachinja kuku kwa mdomo. Hata nikimwambia nataka niongeze mke wa tatu nasikia sawa mme wangu.
He.
Hana shida mwenyewe.
Unanitafuta eh? Unanitafuta? Hao watatu tu anakushinda. Huyo wanne utamweka wapi? Utamweka wapi? Eh? Tena usinichefue, sawa eh? Tuheshimiane.
He, kumbe naye umo. Yaani mimi katika wake zangu wote nilijua mke wa pili ndio utakuwa umetulia. Ama kweli naamini kweli jungu kuu alikosi ukoko. Na ukoko ndo wewe. Odi odi odi. Karibu mgeni. Karibu baba.
Ah, asante sana bwana, asante sana ndugu yangu. Ndugu yangu bwana, mimi sio mkaaji kama unavyotuona, na safari mbali mkoa. Nimekuletea mwanao huyu hapa uje uishi naye siku mbili tatu hivi, nikirejea basi uhakika.
Hamna shida ndugu yangu, mtoto wako wewe ndo mtoto wangu mimi. Wewe tu wahi tu hapo, sijui kaachwa na magari huko, uniachie mimi. Atabaki tu hapa, madhali yuko na mama zake. Mimi naona hata hamna shida, burudani kabisa.
Aka, mume wangu, naomba unisikilize vizuri. Muulize kwanza, furushi lile la kwa siku mbili tatu. Lile. Muulize anaondoka siku gani?
Mablichi, nikwambie kitu, mi bado nipo sana. Atoki mtu hapa, tutabanana kitanda kimoja.
Msijali bwana, mtoto huyu limemtoka mara moja moja. Si unajua watoto. Ishi naye mjeuri huyu. Mumvumilie tu, mjeuri sana.
Sawa tu shemeji, haina shida.
Sawa tu shemeji, hamna shida. Mwache kashafika huyo.
Jamani, humu ndani mbona tunafanyana mambo meusi jamani, kutaka kuchafuana saa hizi? Jamani, mbona watu wanataka kutapishana? Nani katoka chooni? Asmani. Asmani! We Asmani!
Naam mama.
Naomba uje. Nani katoka chooni sasa hivi? Nani alikuwa chooni?
Mi sijui unaanza maswala ya chooni, kwani mi mende?
We mtoto, hivi unajua kwamba unamjibu mtu mzima hapa eh? Eh? Mbona majibu ya kumkaraisha mtu mzima? Hivi una habari kwamba umekuja hapa ili uishi na sisi? Eh? We mtoto, siku ya kwanza leo unaanza kuleta majibu ya kipumbavu? Hivi ungejua kwanza kilichofanyika humo ndani, hata usingesema.
Kuna kitu gani cha ajabu nisichokijua?
Nikwambie, usichokijua wewe, humo ndani kumechafuliwa. Yaani nikikwambia kumechafuliwa, kumechafuka. Na kwenye hii nyumba wote watu wazima, bila shaka ni wewe.
Aka unanisingizia malaika wa watu. Afanya hivyo ni mtu mzima na akili zake timamu.
Asmani, inamaanisha mtu mzima wewe unamfahamu, si ndio? Naomba uniambie, tusiendelee kuvumilia uchafu humu ndani.
Nikwambia utaniamini? Afanya hivyo mke mdogo yule mwenye maringo.
Ama kweli Mungu akupi vyote. Yule yule anaonekana mzuri, yule anaonekana cha maringo, leo ndo anatufanyia uchafu hivi chooni. Mwanangu Asmani, nashukuru kwa kunifikisha taarifa. Umesikia eh? Subiri nifanyie kazi.
Ngoja nijiondoke zangu, mimi sitaki hata ushahidi.
Wewe bidada usiokuwa na haya. Unajua Jifanya mzuri kumbe mzuri wa nje. Shoga, hapa kabla sijaanza kuongea vyovyote nikaanza kutukana. Katufanyie usafi pale chooni.
Wewe mbona si mstaarabu?
Nasema vipi?
Kwanza ungekuja hapa kwanza inabidi usalimie kwa sababu kuanzia hapo ulipokanyaga kote ni eneo langu mimi, sawa?
Naomba nisikilize. Hiyo salamu inakujaje? Nimeshikwa na kutu langu nashindwa kwenda kulitoa, nakutana na mambo pale.
Mambo gani? Mbona sikuelewi? Yaani hebu nieleze kwanza.
Katuondolee uchafu, katoa uchafu pale chooni.
Uchafu gani?
Unajifanya ujue? Ulivyoenda kulishusha, ulijua nani akakutolea?
Jamani, mimi sikuelewi, wewe unaongea nini kwani?
Mama anajifanya mzuri, kumbe chini.
Wewe ushazoea shari wewe. Ushazoea shari. Wewe ushazoea shari na nishakuzoea mwenzio. Yaani hata unisikiliza.
Mama wewe wewe.
Wewe samani.
Mama patachimbika. Hivi unajua mimi nani?
Pachimbike tu.
Unanijua mimi nani?
Acha tu pachimbike.
Unajua mimi nani? Mama katoa uchafu pale.
Mimi mwenyewe unajua nani?
Mama nataka kuingia chooni.
Wewe samani na wewe tu wastaarabu wewe.
Mama nataka kuingia. Wewe, nataka kuingia.
Wewe wenzako wapigana huko, mimi sitaki hata ushahidi, nenda kawagombeze.
Wanapigana kisa nini? Wewe Sumani, ujue mimi sipendi uongo wako.
Na niuliza mimi bado uende huko kagombeze, wanapigana kiuana, mimi nitakuja kwenye mazishi kula ubwabwa.
Mungu wangu.
Wewe.
Tuheshimiane wewe.
Nyie vipi? Mbona
Hey, tena usinizoee.
mnapigana?
Umenisikia?
Mimi na nataka kumjua mwenzake nani?
Hey!
Subiri.
Wewe.
Wewe naomba na wewe tulia hivyo hivyo.
Sikiliza, sikiliza hivi dada. Hebu sikiliza hivi dada.
Wewe na wewe
Subiri nini na wewe usikilize?
Sasa kila mmoja apunguze sauti.
Ndio usikilize.
Hapa
Ndio usikilize.
tupunguze sauti ya tupangie mshari.
na wewe nitakuvuruga.
Takuvuruga na wewe. Nasema hivi.
Nishakwambia subirini.
We naomba
Wewe mbona hutaki kusikiliza?
Mbona mnapigana eh?
uniache.
Hivi wewe unajua chanzo cha hizi taarifa yote hapa ni nini?
Aya, chanzo ni nini?
Ndio nisikilize.
Ehe.
Huyu bidada huyu anajitia mzuri kuliko wote.
Ehe.
Yaani mimi sionekani, wewe onekani, yeye ndo anajiona mzuri.
Acha nionekane.
Nisikilize.
Unataka nisionekane wewe vipi?
Sikiliza, twende kwenye pointi. Twende kwenye pointi.
Nisikilize, mimi si ndo naongea. Mimi si ndo naongea. Nisikilize. Uzuri wake usitufanya tuchafue chooni. Yaani nashindwa kwenda kukata gogo langu, nashindwa kwenda kufanya mambo yangu, nakutana na mambo chooni.
Na hisi umechanganyikiwa hivi.
Aya, wewe kakwambia nani?
Kaka niambia mtu.
Sasa kamwambia nani?
Kakwambia nani?
Unataka kumjua? Unataka kumjua?
Wewe mtaje, kwani
Kakwambia nani?
Asmani, Asmani.
usimtaje?
Asumani.
He?
Aya, aitwa Asumani.
Asumani.
Yaani usiseme fia yule mtoto yule kwamba kusingizia wewe.
Aitwa Asumani.
Mtoto yule kusingizia wewe.
Aitwa Asumani.
Jamani.
Eti jamani.
Dada. Sikiliza, aitwa Asumani.
Asmani! Asmani! We Asmani!
Hey.
Vipi nyie mbona mnasumbua watu?
Sikusumbui mwanangu. Naomba unisamehe. Sawa mtoto mzuri? Nataka uniambie kama ulivyoniambia pale. Aloharibu mazingira pale chooni nani?
Aka hata mimi sijui, msinishirikishe kwenye ugomvi wenu.
We, naomba ugeuke.
Kumbe muongo.
Tokea umetoka huko mpaka unakuja hapa nilijua tu.
Yaani, jamani.
Yaani wewe nishakuchoka, nishakuchoka.
Nye.
Nishakuchoka.
Shida nini? Eh? Shida nini?
Taarabu.
Nyamaza na wewe. Nini shida? Mimi niko mtaa wa pili huko nasikia kelele zenu, naambia wake wako hao, wake wako hao. Kwa nini mnanitia aibu? Eh? Yaani mimi nyumba hii sina amani. Kila siku nikitoka limezuka hili, nikiingia limezuka hili. Eti Asumani, shida nini?
Shida hawa wake zako. Ugomvi wote wanagombana ili mimi nitoke nyumbani malaika wa watu.